About Bongo TV.
So matamanio yangu kuhusu afya ya kinywa, kwanza ni kuona jamii ya Kitanzania watu wanauelewa mkubwa sana kuhusu afya ya kinywa na meno zaidi ya walionao kwa sasa, kwa sababu ukiangalia ni kiwango kidogo sana cha watu ambao wanauelewa kuhusu afya ya kinywa na meno. Kwa ripoti ambayo imetoka mwaka jana, siku ya afya ya kinywa na meno duniani, ripoti ambayo ilitolewa na wizara, unaweza ukaona kwamba takwimu zinaonyesha ni watu 500,000 tu ambao waliweza kuhudhuria katika kliniki za meno au waliweza kuenda kuwaona madaktari wa meno. Lakini pia mimi mwenyewe nishawahi kufanya utafiti, nikaona kwamba watu wengi wanaenda kwa madaktari wa meno wakati wana maumivu tu na sio kwenda kwa ajili ya ushauri au kufanya uchunguzi wa afya ya kinywa na meno. Lakini sisi matamanio yangu ni kwamba watu waanze kuwa na utaratibu wa kufanya uchunguzi wa afya ya kinywa na meno hata kabla hawajapata matatizo ya afya ya kinywa na meno. Kwa hiyo ukiangalia idadi ya watu ambao wameona madaktari wa meno ni ndogo sana ukilinganisha na idadi ya watu wa Tanzania. Sisi tuko zaidi ya bilioni 50 kwa sensa ambayo imefanyika mwaka jana. Lakini watu 500,000 ni asilimia chache sana ya watu wote ambao wanapatikana katika Tanzania hii. Kwa hiyo maono yangu ni kwamba watu wawe na uelewa huo kuhusu afya ya kinywa na meno. Lakini pia wao wana tabia ya kufanya uchunguzi wa afya ya kinywa na meno mara kwa mara, na sio pale tu ambapo wanakuwa na matatizo ya meno. Lakini pia maono yangu ni kuona kwamba elimu ya afya ya kinywa na meno inaunganishwa pia katika mtaala wa elimu kwa wanafunzi, kwa sababu sio elimu tu ya afya ya kinywa na meno, lakini elimu ya afya iunganishwe, kwa sababu ni vitu ambavyo kuna vitu basic ambavyo inahitaji watu wanavifahamu, lakini hawavifahamu kwa sababu hawavifundishwi au hawapati hizo taarifa katika mitaala yao ya elimu. Kwa hiyo maono yangu ni kwamba siku moja kuwe na kitabu ambacho kina taarifa ndogo ndogo ambazo watu wanahitaji kuzijua, ambazo wanafunzi wanafundishwa mashuleni. Wanapata hiyo elimu, na mtu anapokuwa anakuwa anajua kabisa jinsi gani ambavyo anaweza kuwa anatunza kinywa chake, vitu gani ambavyo inabidi viepuke ili afya ya kinywa chake iwe imara, vitu gani ambavyo inabidi awe anavitumia ili afya yake ya kinywa iwe imara, na sio vitu ambavyo inabidi awe anavipata tu pale ambapo anaenda kumuona daktari wa meno. Kwa sababu ukiangalia idadi ya watu ambao wanamuona daktari wa meno ni ndogo sana ukilinganisha na idadi ya watu huko nje. Kwa wale watu ambao wanakuja kwetu na kupata taarifa ni idadi ndogo sana. Kwa hiyo nashauri kama kuna uwezekano ufuatiliaji ufanyike na kuwe na mitaala ambayo inawaelezea watu kuhusu hii afya ya kinywa na meno. Lakini pia ukiangalia hata mashirika ambayo yanajihusisha na afya ya kinywa na meno ni machache sana, au unaweza kukuta ni moja au mawili. Kwa hiyo ningeshauri kama watu wanafanya hizi outreach au kutoa elimu kuhusu afya, waangalie pia upande wa afya ya kinywa na meno, kwa sababu ni sehemu muhimu sana ya afya ambayo wanaiacha. Watu wengi wanafikiria matibabu ya meno ni zaidi kuhusu muonekano, lakini haya yapo katika afya na ana athari kubwa sana kama mtu awe anazingatia afya yake ya kinywa na meno. Lakini ombi langu kwa mamlaka au serikali, waangalie zaidi kuhusu hii dawa ya meno. Ni kilio ambacho nitaendelea kukililia kwamba dawa ambayo mtu anahitaji kwa ajili ya meno yake ni dawa ya meno. Kama mamlaka hazitaiangalia hii dawa ya meno kama dawa na kitu muhimu ambacho mtu anakihitaji, watu watakuwa wanaendelea kutumia dawa ambazo sio sahihi na kupelekea afya zao za kinywa na meno kuwa mbaya zaidi. Kwa maombi yangu ni serikali, mamlaka iangalie hili swala, kama ina uwezo wa kuichukua hii dawa ya meno na kuweka katika mikono salama ya madaktari, mikono salama ya wataalamu wa afya ya kinywa na meno ambao wanaweza wakashauri dawa gani ni nzuri na dawa gani isitumike, inaweza ikasaidia sana katika kuinua na kuimprove afya ya kinywa na meno kwa watu wengi sana. Lakini pia target kubwa sana Tafiti zinaonyesha target kubwa au population target ambayo unaweza ukaibadilisha tabia mara nyingi ni watoto. Watu wazima mara nyingi wanakuwa tayari wana matatizo, kwa hiyo wanachokihitaji zaidi ni matibabu kuliko elimu. Lakini hao watoto ukiwapa elimu wakiwa wadogo, hii elimu inawasaidia katika kuimprove zaidi afya yao kuliko hao watu wazima. Kwa hiyo nashauri kuwe na mitaala. Mfano nimeshaandika kitabu ambacho ni muongozo sahihi kwa wazazi kuhusu kutunza afya za kinywa na meno kwa watoto wao. Hii itasaidia sana kwa sababu huku taarifa ambazo mzazi anakuwa anazipata ni taarifa ambazo anaweza akazitumia katika kuimprove afya ya kinywa ya mtoto. Na tunashauri mtoto awe anaanza kuona na daktari mapema sana, katika umri wa mwaka mmoja, pale anapotimiza birthday yake ya kwanza au amemuona daktari wa meno. Kwa hiyo nashauri sana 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 watoto wawe walengwa wakubwa katika kuimprove afya ya kinywa na meno kwa jamii yetu. Asante sana.
About Bongo TV.